Naam, karibu sana ndugu zangu. Kwa wote ambao mko mnasikiza Baraka1 TV, big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote. Big up sana kwa Jedone Butoto, big up sana kwa King Sele, Ejide Kizenga, Tembele Kizabe Ayeba. Na wote ndugu jamaa na marafiki. Ndugu zangu, niwaambie nini, nionyeshe demonstration ya FARDC pamoja na Wazalendo. Unajua baada ya kuona makahoko jinsi walivyojitamba, makahoko wanatamba kutuletea kutuonesha nani wanamgambo. Wanatuonyesha wanamgambo waseme tunakuja kuchukua Uvira. Bwana. Mwache hiyo bange. Mwache bange ambazo mko mnavuta wakati wa jua. Na tushawaambia kwamba wao vijana ambao wako ndani ya M23 ambao ni wakongomani kabisa. Sawa? Ndugu zetu, achaneni na huo mpango wenu. Achaneni kupambana na ndugu zenu, sababu mtapoteza tu maisha bure. So hilo ni pointi moja. Pointi ya pili ni kwamba faranga tena zilikuja. Generali Maisha alitumiwa faranga zingine na magaidi wa M23 na Joseph Kabila. Mwambia bwana, unaona unatakiwa sie utuachie njia tupite, vitu gani vitu gani. Unaona? Unaona unaona vipi huyu? Faranga zikakuya. Bakataka wazirudishe, lakini biana akasema hapana. Hizi faranga zishafika, ngoja tuzikatekate tu. So faranga wakazipasua pasua, watu wakajikulia zao lari. Unaona? Ina maana kwamba mambo bado yako yanazidi kuwa tight. Na hii ndio kazi ambayo iko inafanywa na Wazalendo. Karibuni sana. Hizi pointi mbili kubwa ndizo ambazo tutazigusia sana. Jamani, bado mafua yananisumbua. Mafua yananisumbua. Na nafikiri hatuonekani live. Lakini nimependa reaction zenu kwamba kumbe watu wengi mnataka kuwa namuona Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town. Muwe mnaniona kwenye kila matangazo, lakini sasa shida ndio hivyo kwamba umeme wetu sisi unazingua. Unaona, kupata umeme ni shida, inabidi watu wapate panel na battery ili tu tupate umeme wa uhakika kwa ajili ya taa. Sasa na pia kupata taa ili tu tupate umeme na mwangaza, tu tunarusha matangazo mkiwa mko mnamuona ndugu yenu hapa, mzalendo wenu, kamanda wenu, mzee wangu wa Zuma. Sasa kama hatuna hivyo, ina maana tutaendelea umeme ukija hivyo tunapata, tunafanya. Kama hakuna tungali mvita bwana. Mweko mvita akwagi na raha ya kura. Sasa operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na hiyo operation, tafadhali fanya hivyo, maana namba zetu hizo ambazo unaziona hapo kwa screen yako, wasiliana na sisi ili tuweze kupanga jinsi ya kufanya. Ama kama utakuwa pia utakuwa ushafanya hiyo operation lakini huwezi kuachia pale, inabidi tuendeleze tu. Ingia tena, fanya tena nyingine ili mambo yaweze kwenda sawa. Sasa kuna hili swala hapa ambalo nilisema tutalizungumzia, Wazalendo jinsi wanavyojipanga na FARDC kwa ajili ya kumtwanga adui Kamanyola, Bukavu pamoja na Goma. Sisi wote tuko kura, tunajua, tuliona magari ya Bakahoko jinsi inakia inabeba wanamgambo wasungusungu. Ajua hawa jamani, hao ndio wasoda. Wewe soda hivi? Haiko RDF. Unaona? RDF zenyewe ni mbolea. Sasa hapa ni wasungusungu. Tena bahati mbaya ni wale wetu wenye tulikuwa tunatumika nao. Unaona? Kwa hiyo hatuwezi kuwafanya mubaya. Hatuwezi. Lakini FARDC ilitaka kuonyesha kwamba nyinyi mnatuletea basungusungu kutere. Mafunzo yenye mlikuwa mko nawapatia hawa watu na yenye ilikuwa kukosi ni tofauti sana. Watu walikuwa kule hawakuli, njaa inawatesa, mateso, susi, mawazo yako mingi. Miezi kadhaa hawaoni mabibi zao, hawaoni familia zao, wako wanawanyanyasa kule. Sasa leo mnawaleta watu wamekondeana, mifupa ndio iko inaonekana, wataenda kupigana hii. Kwa hiyo sisi tukaambia watu kwamba jameni, achaneni na huo mpango. Lazima kuna mtu alinipigia simu iko mle, na aliniambia bwana, kama utasema we sema tu. Unaona waambie, aliniambia bwana, si kiukweli. Kama simu alitoa wapi? Juu bwana bano hawana hata mawasiliano. Lakini naambia ndugu yangu hii simu mwenyewe najua gisi nilipata. Kwa hiyo sisi plani yetu ni hiyo hiyo. Yesu unasema pale. Tukienda tuseme twende tupigane Uvira. Ewan. Tutageuza mabunduki kwao. Kama batakuwa mbali gisi banafanyaga banabatuma ku 5 metre, unaona ile banataka position avancée. Banatuma webo mbele kama kilomita 5 hivi. Kisha wa vrai kahoko wa RDF wao wanabaki nyuma. Unaelewa? Ehe. Hapo ni sawa. Lakini tukiwa sisi tuko hivi bampa tu bampa, tunageuziana. Unaona? Kwa hiyo ndugu yangu, si hatutapigana. Nikamwambia safi. Hatutapigana kabisa, na wakitulazimisha tunakiwasha moto humu humu mu Bukavu. Sasa ndo tuone tutishia wapi. Kwa hiyo wanaanza kuelewa na wanaelewa na ni lazima waelewe. Sasa FARDC wao wameonyesha demonstration, magari ya kijeshi, bunduki kibindankoi. Ushaelewa bunduki ya kibindankoi? Sisi tuliona vita ya mnaona sisi. Kuna mwe hivi ilikuwa inaitwa Fatuma. Bombe moja bakipiga siku nenda piu. Wetaongea kule nini? 50 personnes cadavres. Fatuma hiyo. Kibindankoi. Unasikia iko napiga ile muziki ya Kibindankoi ndio zenye FARDC balikuwa biko nazo. Sasa mimi nikajiuliza sasa hapa jamaa balikimbiaga Bukavu wa na mabunduki yote. Ilikuwa tu ni ile mipango yenye infiltration ilikuwa inafanyika. Na kwa sasa hivi mambo iko naenda inakuwa clear. Kila mtu iko tayari na anasubiria tu order ili mipango ingie Kamanyola direct na direct pia Bukavu na Goma. Ndugu zetu, relax, tulieni, wala hakuna shida yote ile ambayo itakuja kutokea. Ni waondoe tu wasiwasi watu wote wa Uvira. Tulieni. Jana nilikuwa niko na rafiki yangu mmoja hivi. Anambia bwana, mimi nakusikiliza sana. Tulikutana. Ni mshikaji wangu. Nafikiri hivi kuna nisikia hapa. Bwana, mimi siwezi lala asubuhi, siwezi amka asubuhi bila sija kusikiliza. Mchana kabla ya kupata msosi wa mchana kwanza napata kwanza Baraka1 TV. Ndio kifungua kinywa. Saa ngapi? Saa 9 vile vile. Napata kwanza B1 TV. Na jioni kabla ya kulala pia hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, hapa watu watavuka nani Kamanyola? Nikamwambia hawezi. Sentire yenye iko pale hapa hawezi vuka. Na bahati nzuri saa FARDC wanapita, nikamwambia asikiza, nilikuja hapa juu nikuonyeshe, angalia vikosi gizi vinapanda Kamanyola. Unaviona? Asi kweli ndugu yangu. Nimeona. Nikamwambia voilà. Unaona? Nikamwambia ya kama ni basi tuendelee kula bata tu hapa Uvira, tule tulale na maisha yaendelee. Ndio kula bata, maisha yaendelee. Wazalendo na FARDC wako kule kwa ajili ya usalama wetu. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Uvira iko mu mikono ya watoto wa mwingine. Ile mapaniki yenye mko unasikia sikia aseme oh Uvira tombe ni uongo na haitatokea. Sie tuko na nature ya resistance. Sawa bwana. Uvira, Fizi, Mwenga, tuseme Sud Kivu, ile nature ya resistance tuko nayo. Si ni barebele ba depuis miaka na miaka bwana. Kila watu yuko na sifa yao. Benzetu yuko na sifa ya bwizi. Bengine yuko na sifa ya nini, ya ukahaba. Wengine wako na sifa ya masifa. Wengine wako na sifa ya hivi na hivi na hivi. Kila watu wana sifa yao. Na sisi sifa yetu ni rebellion. Tuko ba rebele. Serikali ikituzungua tunazinguana. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio hili hapa tumeweza kuzuia magaidi wa M23 Wasifike. Na wale wastajeri wao ambao walileta hawaonekani tena Bukavu. Donc ilikuwa tu ni façon ya kutaka kupanikia watu tu, wapanikie watu, watu waingie mawasiwasi, waanze oh, na maudio zimetembea kweli kweli. Mwambie Uvira, Uvira mkwe makini, tunaona huku magari zinakuja maelfu, maelfu maelfu zinakuja, wanasema nani bafungua furo ya Uvira ine nini? Acha bakuye, acha waje, acha waje, watakutanana na wenzao. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hivyo, FARDC na Wazalendo wako tayari na wamepanda kule kule kwenda kufungua njia. Wakianza tu waseme makahoko wanapiga risasi ya kwanza ta basi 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 basi, ujue mambo hivyo inasonga mbele, inaenda. Joseph Kabila ametuma tena franga zingine kwa Wazalendo. Huyu bwana hachoki, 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 hachoki. Mzalendo wa nguvu General Maishe, respect. Haya, mnamwona General Maishe ndo huyo hapo, Simba Nkutu. Mzee wa michopo. Ndo huyo hapo, ndo Maishe mwenyewe huyo. Tumsikize anasemaje juu ya franga ambazo zilikuja kutoka kwa Kabila.
Asante. Kama tunapatikana hapa ni kupitia hii kitu fulani yenye ilipatikana hapa Max ya Nzibira. Ni makuta yenye ilitoka Bukavu kama 23 basoda benye bako position avancée balikamata ile makuta yenye ilikia sensibiliser bazalendo benye banapatikana mu axe ya Nzibira, sababu adui alishatafuta njia ya kuingia Nzibira ilishindikana kwa masasi, njo Kabila anagabula franga ya kufanya sensibilisation kwa bazalendo kusudi bamupatie njia. Na wakati ile franga ilifika mutere, basoda benye balikuwa kwa maposition avance bakakamata ile makuta. Na wakati balikamata, mie General Maisha Kasha Simba wa Nkutu, ikaonekana ni regroupe benzetu ba viongozi ya magroupe za arme benye bako hapa Nzibira na commandant regiment wa FARDC Nzibira na chef de sous-groupement wa Kanyola na chef de centre wa Nzibira. Na wakati tulifanya uchunguzi tukaita kwenye telefone, sababu kulikuwa manimero zenye zilikuwa ku telefone, sauti ikasikilikana kama ni ya M23. Tukabaita tukabambie bakuye bakamata ile makuta, bakakatala, bakasema hawezi fika, kuna sauti ni ya Kinyarwanda. Na ni pale pale tulikamata mpango ya kusema tukamate ile makuta tuiuzie basoda chakula baikule, sababu ile franga ilishagabuliwa ku maaxe za mingi, haiko hata Nzibira kwa kwenye njo wanaituma, zingine bako wanazituma Mamwenga, zingine wanazituma Shabunda na zingine ziko zinaenda Kalehe. Na ujumbe tunapana ku population yetu na kubazalendo kote kwenye zile franga zitapatikana, bakamate bakule, ni mali ya nchi yetu, na tutaendelea kuwapiga na bajikaze waendelee kutuma tu kile zenye tutakuwa tunakamata tutakula. Hakuna siku yenyewe tunaweza taraire nchi yetu wala tutumike na mjinga mwenye anatukula nchi yetu. Hapa tunapatikana ni General Maeshe, ni General Ngandu, ni General Mubangu, ni commandant regiment Colonel Copernic, ni chef de sous-groupement Jile. Hapa kunapatikana ba viongozi ba mingi mingi, chef de centre Salmo na General Daudi iko hapa na General Josue iko hapa na General Kafuma naye iko hapa. Shie wote tuko hapa, tunakamata decision ya kupatia basoda zile franga baziuze chakula na basha ziuza chakula, na tunapana ujumbe kubaja de renseignement bajikazi kila kwenye batasikia zile franga ziko, basifichike, bafikishe ile ujumbe mahali ni mahali zile franga zikamatike na basoda yetu basikule chakula, sababu ni za adui, na utaendelea kumupiga na ndio zitapatia basoda force ya kumupiga, sababu ni ravitaillement militaire. Asante.
Mon General, franga zote zenye huyu bwana atakuwa iko nazituma, mko mnazipokea. Hizo ni franga zetu, ni franga zetu. Kabila kituma franga msizikatae. Pokeeni hizo franga, kuleni. Sawa? Zikuye tuzikule, juu ni zetu.
Aliiba mwinchi yetu. Hii ni nchi yetu, yako nchi ya babu yake ya Kabila. Hapana. Hippolyte Kanambe, unaona? Est-ce que mliza remarquer kama ku photo ya RTNC Independence u bwana bakumtia? Balimfuta. Donc Hippolyte Kanambe atapotezwa mu historia ya Kongo. Na ndio hiyo ambayo mimi nilikuwa nasema siku zote. Ifike wakati kwamba rais mwenye atafanya upumbavu ndani ya nchi hii anafutwa mu historia, na hata kusoma kwamba president fulani aliwahi kutawala, hata kuaga ataandikwa tu président voyou, président fou. Il y avait un président voyou au Congo, un faux Congolais mwenye aliweza diriger Congo pendant quelques années hivi, mais alikuwa iko voyou, iko fou. Nani? Hippolyte Kanambe. Haiko hata ku photo yenye ilipostiwe le 30 juillet, journée ya indépendance. Et c'est avec raison. Unaona? Ile ni jambo la maana sana. Huyu jamaa inabidi kumfuta kabisa mu historia ya Kongo. Yaani kote kwenye kuko foto yake ni kuchana. Hata t-shirt yake kama banaandika Kabila na sura yake iko ni ya kuchoma moto. Kongo ibakie bila image yoyote ile ya Hippolyte. Ile ni heshima kubwa sana kwetu. Ni heshima kubwa sana kwetu. Na ndio maana pia nawaambia ndugu zangu, tuache kuwa manipulé na Hippolyte Kanambe. Naona leo Corneille Nangaa alimtoa mu AFC. Bashafukuza Rwanda, ishafukuza shenzi. Tutaongea hivyo saa 9 bwana. Asante sana kuwa pamoja na sisi. Nafikiri kwa hapo tuishie kwanza hapo. Mengine tukutanane majira ya saa 9 ya itakuwa sawa. Kiza Salum Mashaka ya Mabie Yondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Menda, Feza da Letitia, pia da Irene kutoka German, Ankis Kandeke, asante sana kwa ujumbe wako. Na pia Simu Baguma Samuel Ramakia Afrika Kusini, Kitula Simon Pounded Diamond Pepper Soup. This one is my young brother. Big up sana peti yangu. Wazee wa Kakuma pia big up sana wazee wangu kwa pamoja na Baraka1 TV, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Imani Mang'ombe na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko naendelea kuwatch Baraka1 TV. Tukutane majira ya saa 9.